Bwana, inakuwaje? Karibu sana kwa wewe ambaye kwanza unaitazama channel ya PM Online. Kubwa zaidi ni kusihi tu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kuweza kugusa hiyo alama kengele ili uwe mtu wa kwanza kuweza kupokea taarifa kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Tunajua michuano ya Mapinduzi Cup ndio fainali inasubiriwa, na jana tuliweza kushuhudia baada ya Simba kuweza kuibuka na ushindi kwenye mkwaju wa penati baada ya dakika 90 kuweza kukamilika kwa sare ya 1-1. Sasa kuna baadhi ya nyota mbalimbali wa Simba ambao mikataba yao na kikosi hicho imetamatika, lakini pia unajua tupo kwenye dirisha dogo la usajili, wapo watu ambao wanatazama kwa ajili ya kuweza kusajiliwa ili kuendelea kuongeza nguvu kwenye kikosi cha Simba. Tulishuhudia sajili mbalimbali zikifanyika. Karabaka aliweza kuongezeka, lakini pia tuliweza kushuhudia pia sajili za nje, lakini kuna orodha ya baadhi ya nyota ambao Simba tayari imekwisha kuwapa mkono wa kwaheri. Kinachosubiriwa kwa sasa ni kuona posti mbalimbali ambazo zitakuwa zinapandishwa kwenye kurasa zao za mitandao ya kijamii zikiwashukuru na kuendelea kutrendi kwa ile kauli ya thank you. Kuna baadhi ya nyota ambao nimepata orodha yao ambao wamepewa mkono wa kwaheri, na kinachosubiriwa sasa hivi ndio kama nilivyokuambia kwamba kuweza kuona Simba ikithibitisha kile ambacho imekifanya. Simba imeweza kuachana na wachezaji wake wazawa watano ambao haitoendelea nao na tayari timu hiyo inashiriki Mapinduzi Cup. Waliotemwa ni pamoja na Shaban Chilunda, Jimison Mwanuke, Nasoro Kapama, Mohamed Musa pamoja na Feruzi. Nasoro Kapama, kama una kumbukumbu nzuri na nilikuletea hapa pia taarifa yake, aliweza kusimamishwa kutokana na utovu wa nidhamu akiwa pamoja na Clatous Chota Chama, na tayari amekwisha kupewa mkono kwa heri. Hivyo tuendelee kusubiri tuone labda Chama naye pia kuna jambo linaweza likatokea. Kikubwa ambacho kinasubiriwa ni pamoja na kusubiria pia baadhi ya orodha ya wachezaji wa kimataifa ambao watapunguzwa kwenye ile orodha ambayo inatakiwa iwepo kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Unajua wachezaji wa kigeni wanatakiwa wawe 11, lakini kwa upande wa Simba tayari wapo 14, na ukitazama pia sajili ambazo zimeongezwa zinaendelea kuongeza idadi ya wachezaji wa nje ambao wanaitumikia timu hiyo ya Simba. So tuendelee kusubiri, huenda makubwa zaidi yakaendelea kutokea kunako kikosi cha Simba, lakini pia tukiendelea kusubiria fainali kati ya Simba dhidi ya Mlandege itakuwaje? Ni nani ambaye ataweza kuchukua ubingwa wa Kombe la Mapinduzi na ni nani ambaye ataweza kuchukua kile kitita cha shilingi milioni 100 baada ya kuweza kuwa mshindi wa michuano hiyo? So tuendelee kusubiria kwenye mambo hayo ya kimichezo, lakini kubwa zaidi ni kwambie tu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kugusa alama kengele, kushare pamoja na wadau mbalimbali wa soka wafahamu ni kitu gani ambacho kinaendelea kwenye rubaa mbalimbali za kimichezo. Mimi naitwa official PMTZ underscore, ni follow pale Instagram kwa jina hilo, na unyama utazidi kuwa ni mwingi zaidi. Bwana, inakuwaje? Karibu sana kwa wewe ambaye kwanza unaitazama channel ya PM Online. Kubwa zaidi ni kusihi tu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kuweza kugusa hiyo alama kengele ili uwe mtu wa kwanza kuweza kupokea taarifa kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Tunajua michuano ya Mapinduzi Cup ndio fainali inasubiriwa, na jana tuliweza kushuhudia baada ya Simba kuweza kuibuka na ushindi kwenye mkwaju wa penati baada ya dakika 90 kuweza kukamilika kwa sare ya 1-1. Sasa kuna baadhi ya nyota mbalimbali wa Simba ambao mikataba yao na kikosi hicho imetamatika, lakini pia unajua tupo kwenye dirisha dogo la usajili, wapo watu ambao wanatazama kwa ajili ya kuweza kusajiliwa ili kuendelea kuongeza nguvu kwenye kikosi cha Simba. Tulishuhudia sajili mbalimbali zikifanyika. Karabaka aliweza kuongezeka, lakini pia tuliweza kushuhudia pia sajili za nje, lakini kuna orodha ya baadhi ya nyota ambao Simba tayari imekwisha kuwapa mkono wa kwaheri. Kinachosubiriwa kwa sasa ni kuona posti mbalimbali ambazo zitakuwa zinapandishwa kwenye kurasa zao za mitandao ya kijamii zikiwashukuru na kuendelea kutrendi kwa ile kauli ya thank you.
Kuna baadhi ya nyota ambao nimepata orodha yao ambao wamepewa mkono wa kwaheri, na kinachosubiriwa sasa hivi ndio kama nilivyokuambia kwamba kuweza kuona Simba ikithibitisha kile ambacho imekifanya. Simba imeweza kuachana na wachezaji wake wazawa watano ambao haitoendelea nao na tayari timu hiyo inashiriki Mapinduzi Cup. Waliotemwa ni pamoja na Shaban Chilunda, Jimson Mwanuke, Nasoro Kapama, Mohamed Musa pamoja na Feruzi. Nasoro Kapama, kama una kumbukumbu nzuri, na nilikuletea hapa pia taarifa yake, aliweza kusimamishwa kutokana na utovu wa nidhamu akiwa pamoja na Clatous Chota Chama, na tayari amekwisha kupewa mkono kwa heri. Hivyo tuendelee kusubiri tuone labda Chama naye pia kuna jambo linaweza likatokea. Kikubwa ambacho kinasubiriwa ni pamoja na kusubiria pia baadhi ya orodha ya wachezaji wa kimataifa ambao watapunguzwa kwenye ile orodha ambayo inatakiwa iwepo kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Unajua wachezaji wa kigeni wanatakiwa wawe 11, lakini kwa upande wa Simba tayari wapo 14, na ukitazama pia sajili ambazo zimeongezwa zinaendelea kuongeza idadi ya wachezaji wa nje ambao wanaitumikia timu hiyo ya Simba. So tuendelee kusubiri, huenda makubwa zaidi yakaendelea kutokea kunako kikosi cha Simba, lakini pia tukiendelea kusubiria fainali kati ya Simba dhidi ya Mlandege itakuwaje, ni nani ambaye ataweza kuchukua ubingwa wa Kombe la Mapinduzi na ni nani ambaye ataweza kuchukua kile kitita cha shilingi milioni 100 baada ya kuweza kuwa mshindi wa michuano hiyo. So tuendelee kusubiria kwenye mambo hayo ya kimichezo, lakini kubwa zaidi ni kwambie tu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kugusa alama kengele, kushare pamoja na wadau mbalimbali wa soka wafahamu ni kitu gani ambacho kinaendelea kwenye rubaa mbalimbali za kimichezo. Mimi naitwa official PMTZ_, ni follow pale Instagram kwa jina hilo, na unyama utazidi kuwa ni mwingi zaidi.